Tulipopata wazo la kujenga hospitali kwa ajili ya halmashauri yetu hii mpya. Kwa hiyo nashukuru nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Abbott Fund, lakini na viongozi wa serikali, Dr. Gwajima waziri sasa akiwa naibu katibu mkuu TAMISEMI akishughulikia shughuli za afya, ndio aliweka uzito mkubwa. Mimi nilikuwa naongezea tu. Mimi naongezea kutokana na kuwafahamu wale kina Andy Wilson na wenzao wakubwa zao wale wa Abbott duniani, lakini tumshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima. Yenyewe imekuwepo kwa msisitizo wake. Kutana na watu wa Abbott Fund, akaandika barua rasmi ya serikali kuomba Abbott Fund watusaidie, na pale pengine pa mpaka gesi, basi mimi nilikuwa najaribu Charles Hilary anasema kuchombeza chombeza, basi mimi nilikuwa nachombeza chombeza mpaka tumefika leo hapa tulipofikia. Kwa hiyo shukuru sana Abbott Fund, lakini tumtambue waziri wa afya akiwa naibu katibu mkuu. Mwisho kabisa niungane nawe mkuu wa mkoa, naibu waziri, bunge, mkuu wa wilaya, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Anayo dhamana kubwa, si kazi rahisi, ina mawimbi mengi. Wakati mwingine kwenye kazi ile unapata siku za furaha ni kidogo kuliko siku za maudhi. Lakini cha muhimu ni wewe kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahamilivu. Mpaka sasa anaendesha nchi vizuri, changamoto hazikosekani. Tuendelee kumuunga mkono nyinyi ambao ndio wasaidizi wake. Chape kazi, chape kazi kwa bidii na maarifa, muendelee kumuunga mkono. Basi mimi naamini tutafika pale tunapokusudia.
Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali, na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini. Na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi tutakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu.